Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ndugu washiriki na wageni waalikwa, sera bora na mabadiliko ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya ukaguzi wa mapato na matumizi ya umma namba 7 ya mwaka 2023 hapa Zanzibar zimeleta mafanikio makubwa katika kujenga uelewa kwa wananchi juu ya matumizi ya fedha za umma. Hatua hiyo iliyotekelezwa hapa Zanzibar imepelekea mafanikio makubwa yakiwemo haya yafuatayo. Kwanza, kwa kutumia mifumo, Zanzibar imeweza kuokoa fedha za serikali kwa asilimia 86.3. Pili, kutekeleza miradi ya maendeleo kwa uwazi kwa asilimia 96. Tatu, uelewa wa usimamizi wa fedha za umma, yani mapato na matumizi, umeongezeka kwa asilimia 96. Nne, matumizi ya mifumo katika shughuli za serikali yameongezeka kutoka asilimia 48 hadi kufikia asilimia 92.4. Na tano, kuimarika kwa utendaji kumesababisha pia kwa sasa serikali ya Zanzibar kupitia ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kupewa kazi ya kusimamia na kufuatilia matumizi ya miradi ya maendeleo kupitia USAID na ADB, ambapo awali kazi hiyo ilikuwa ikifanywa na taasisi binafsi. Naipongeza sana ofisi yetu hii ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa kazi nzuri wanayoifanya katika utekelezaji wa majukumu yao. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, mafanikio makubwa yaliyopatikana vile vile ni kuwepo kwa ushirikiano wa karibu baina ya Zanzibar, Tanzania na nchi wanachama wa SADCOPAC pamoja na washirika wetu wa maendeleo. Mafanikio haya kwa kiasi kikubwa yamepatikana kwa sababu ya kazi kubwa mlioifanya ya kuhakikisha mnasimamia miongozo, uwajibikaji, uwazi na kupambana na rushwa kwa nchi wanachama wa SADCOPAC. Kwa hili nakupongezeni sana na ninawaahidi serikali yangu itaendeleza mafanikio haya. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kupitia hadhara hii napenda kutoa msimamo wa serikali ya Zanzibar katika kusimamia masharti, miongozo na maelekezo ya kiutendaji ya kamati hii ya SADCOPAC kwamba Zanzibar itakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha inatekeleza kwa ukamilifu makubaliano yaliyofikiwa baina ya nchi wanachama katika kamati hii. Siku zote tutajitahidi kuwa kinara katika utekelezaji ili malengo na mipango yetu iweze kufanikiwa kama sote tunavyotarajia.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.